Karibu Tuzo Online.
Duniani zipo ndege za aina nyingi na bila shaka kila mtu anatamani kuwa mmoja wa watu ambao kama hakuwahi kupanda ndege basi apande. Lengo kubwa ni kuona namna gani usafiri huu wa anga unafanya kazi. Leo hii tunatazama kuhusu ndege yenye kasi zaidi duniani. Awali ya yote ni kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kuweka alama ya notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa. Ndege ya kisasa aina ya supersonic ni moja ya ndege zenye kasi sana. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, kampuni ya Boom ilifanikiwa kufanya majaribio ndege yake ya maonyesho ya XB1 na kufanikiwa kuuza viti 15 kati ya 30 vilivyokuwa bado kwenye matengenezo na kupiku aina nyingi za ndege Marekani. Virgin Galactic na Rolls-Royce ziliungana na kutengeneza ndege yenye viti 19. Hata shirikisho la Urusi nalo limetangaza mpango wake wa kutengeneza ndege ya supersonic kwa ajili ya biashara. Ukiacha supersonic, kuna aina nyingine inaitwa Hermes Quarterhorse. Fikiria kasi ya supersonic au kasi ya Mach 1, zidisha mara 5 utapata kasi ya hypersonic Quarterhorse. Kampuni moja iliyopo Atlanta ilitangaza zawadi ya dola milioni 60 kutoka jeshi la anga la Marekani ili kufadhili majaribio ya ndege. Kama ilivyo kwa ndege ya Kigiriki ya Hermes, Taita hii ya ndege Hermes imetengenezwa kuweza kusafiri kila pembe ya ulimwengu kwa kasi ya Mach 5.5 au kilomita 4219 kwa saa. Hivyo inafanya ndege hiyo kuwa ya kasi zaidi duniani. Kwa utaratibu tu ni kwamba inaweza kusafiri kutoka New York Marekani mpaka London Uingereza kwa muda usiozidi saa moja. Kasi yake inatokana na namna mfumo wa injini yake ulivyotengenezwa, na injini yake ni ya kipekee wenye mfumo wa TBCC propulsion, mfumo ambao unatumia injini ya kawaida wakati wa kupaa na kutua tu, lakini pia na kutumia mfumo mwingine unaitwa ramjet au scramjet, mfumo ambao unazalisha nguvu zaidi, lakini ikihitajika kasi kubwa ya upepo kusaidia kuiwasha. Hermes imeanza vizuri. Katika kipindi cha miezi 9 imeweza kubuniwa, kutengenezwa na kujaribiwa injini yake ambayo iko kwenye muundo wa GEJ85 turbojet, na ina faida mbili kubwa. Linapokuja suala la kufanyia majaribio, Quarterhorse inaweza kuendeshwa bila rubani na hivyo ni rahisi kwa timu inayofuatilia kujua prototypes ikiwa angani na kujifunza wanayotaka kujifunza bila kuhatarisha maisha ya rubani. Kwa sasa upo mpango wa kuifanyia majaribio ndege ndogo ya aina hiyo mwaka 2023. Mwaka 2025 watafanyia majaribio ndege ya ukubwa wa kati ya mizigo, lakini pia na ndege kubwa kabisa ya abiria ya kibiashara itafanyiwa majaribio mwaka 2029. Faida nyingine ni kuhusu mapato ya fedha kwa serikali. Wakati wa ushirikiano huu ambao jeshi la anga la Marekani ukionyesha msisitizo wa dhamira ya kitengo cha ulinzi, basi kutakuwa na kuungana kwao na muungano wa Hermes na NASA ambao ulitangazwa Februari 21, na ni wazi kwamba kinachotengenezwa kinagusa masuala ya ulinzi pamoja na biashara. Lakini unaweza kutuambia endapo kukija kutokea majaribio kama haya nchini mwetu hapa au nchi ambayo wewe upo, utajaribu kuipanda? Lakini pia kama hutajaribu, kwa nini? Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare.